Yes, karibu sana katika ripoti za Mwananchi Digital na hivi leo tunakuletea story kutoka Los Angeles ambako moto mkubwa unaendelea kuteketeza maeneo mbalimbali katika mji wa Los Angeles, Marekani, huku upepo mkali ukichochea maafa hayo. Hali hiyo imesababisha mamlaka kuamuru watu zaidi ya 30,000 kuhamishwa kutoka katika maeneo yaliyo hatarini, kwani moto huo unaleta tishio kubwa kuenea kwa kasi. Mkuu wa zimamoto wa Los Angeles, Kristin Crowley, ameeleza kuwa bahati yao ni kwamba mpaka sasa hakuna majeruhi walioripotiwa, huku akiongeza kuwa watu zaidi ya 25,000 katika nyumba 10,000 walikuwa katika hatari. Hata hivyo, upepo mkali unaonekana kuchangia kuenea kwa moto huo, huku juhudi za zimamoto zikitatizwa na upepo huo. Wataalamu wanadhihirisha kuwa hali hiyo ni sehemu ya mabadiliko ya hali ya hewa yanayoathiri maeneo mengi duniani na inaripotiwa kuwa takribani ekari 2,921 za eneo la Pasifiki katika eneo la Pacific Palisades kati ya makazi ya pwani ya Santa Monica na Malibu zilikuwa zimeungua kama zilivyoelezwa na maofisa wa polisi baada ya kutoa onyo la hatari kubwa ya moto uliosababishwa na upepo mkali uliofuata baada ya hali ya hewa kuwa kavu kwa muda mrefu. Moto ulioenea huku maofisa wakionya kwamba hali mbaya ya upepo ilitarajiwa kuja usiku na kusababisha wasiwasi kwamba mitaa mingi zaidi inaweza kulazimika kuhamishwa. Hata hivyo, jiji la Santa Monica baadaye lililazimika kuwahamisha watu katika kingo za kaskazini za jiji. Mashuhuda wameripoti kuwa nyumba kadhaa zilikuwa zikiteketea kwa moto na majivu yakikaribia kuchoma magari yao wakati wao wakikimbia katika milima ya Topanga Canyon, huku moto ukienea kutoka huko hadi bahari ya Pasifiki. Mtoaji wa huduma za dharura katika ndege amesema wamekusanya maji kutoka baharini ili kuyamwaga kwenye moto uliokuwa karibu. Chombo cha habari cha Reuters kimeripoti kuwa moto uliteketeza nyumba na boldoza zilizoondoa magari yaliyotelekezwa baharini ili magari ya dharura yaweze kupita kama ilivyoonyeshwa kwenye picha za televisheni. Kadiri jua lilivyoshuka juu ya Los Angeles, miale ya moto ya rangi rangi ya machungwa ilitawala vilima vilivyoelekea Topanga. Moto huo pia ulisababisha uharibifu wa miti kwenye maeneo ya Getty Villa, jumba la makumbusho lenye kazi za sanaa za thamani kubwa, lakini mkusanyiko wa kazi hizo ulisalia salama hasa kutokana na juhudi za kinga za kukata majani yanayozunguka majengo hayo. Wasichana waliacha magari yao katika eneo la Palisades Drive na moto unateketeza milima, miti ya mitende, kila kitu kinateketea, alisema Festa akiwa anahojiwa kutoka kwenye gari lake. Kabla moto kuanza, huduma ya hali ya hewa ya kitaifa ilikuwa imetoa tahadhari juu zaidi kwa hali ya moto kali kwa sehemu kubwa ya kaunti ya Los Angeles kuanzia Jumanne hadi Alhamis, ikitabiri upepo wa kasi ya maili 50 hadi 80 kwa saa. Hii ni Mwananchi Digital, endelea kuwa karibu na kurasa zetu ili kupata taarifa nyingine nyingi. Baki nasi.